Bwana asifiwe watu wa Mungu. Naitwa Mchungaji Tobias Tambikeni, natokea kanisa la Tanzania Assemblies of God Forest ya kwanza jijini Mbeya katika nchi yetu ya Tanzania. Na lengo la kusimama mbele zenu ni kuelezea tukio ambalo liko mbele yetu ambalo linakwenda kubeba utukufu mwingi wa Mungu. Moja ya timu katika kanisa zinazohusika na idara za uimbaji, tunayo timu ya Praise Team ambayo pia imekuwa baraka sawa sawa na timu zingine zote ndani ya kanisa kwa ajili ya vipindi vya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji na ibada katika kanisa. Hawa wamekusudia kuwa na tukio kubwa katika mwaka huu la ibada ya shukurani kwa kutimiza miaka 12 ya kutoka imeasisiwa timu na mpaka hapa ilipo. Sasa ibada hiyo itakwenda kufanyika katika eneo la Eden, hoteli ya Eden karibu na Royal Mgwasi, maeneo ya hapo njia panda kwenda hospitali ya mkoa. Tukio hilo litakuwa likiambatana na ibada kubwa sana ya kumsifu Mungu na kumwinua Mungu ambayo itafanyika katika tarehe zile za mwezi wa 11 tarehe 24, na itakuwa na wiki ambayo imetengenezwa kwao. Hiyo ni wiki ya huduma za kijamii, kwenda kutazama wagonjwa, kwenda kuangalia yatima na kufanya huduma mbalimbali kwa kuungana na shukurani ambazo wamekuwa wakizidhamiria. Na katikati ya tukio hilo, mambo ambayo nimeshirikishwa kupitia wao, wanatamani kuhakikisha kwamba ndugu zao walioshiriki pamoja nao toka wameanza, wako waimbaji ambao waliimba pamoja nao, wako viongozi wa timu hawapo nao sasa, wako mbali, watakuwepo wote wakishiriki kwa matukio ya Mungu kuwapigania hata sasa. Wakasema ni Ebeneza miaka 12. Na watu walioshiriki pamoja nao, baadhi ya waimbaji, nafikiri tunaye mwenyekiti hapa wa kamati ya maandalizi atawatamka waimbaji ambao nao wamekuwa sehemu ya baraka sana kwenye hii timu. Na nilipokuwa nashirikishwa nami kama mchungaji, nami nikatoa maoni yangu, kwa sababu lengo la tukio hili ni kumnyanyua Kristo, wala si kunyanyua mtu awaye yoyote. Kwa hiyo wana Mbeya na wale mlio karibu na Mbeya, na waomba sana mshiriki tukio hili, itakuwa la baraka sana, kwa sababu watumishi wa Mungu hawa watatumika kumwinua Mungu kupitia nyimbo zao. Wana album sasa ni ya tatu ambayo bado inaendelea kutoa nyimbo, lakini wamefanyika baraka katika taifa letu na nje ya mipaka. Na mimi niseme kabisa, upange kuhudhuria, kwa sababu kuna mambo makubwa. Wamekuwa wakiendelea kufanya maombi, lakini nia yao njema kabisa kushirikisha wote mtakaokuwa karibu na nje ya eneo lao, kama mtafika kwa muda unaotakiwa kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 24 ambayo ndio kilele, itakuwa baraka sana. Na wanalo changizo kidogo la sadaka katikati ya jambo hilo. Kwa watoto watachangia 2,000, lakini watu wazima 5,000, na wale ma VIP na watu watatengwa kwa ajili ya jambo hilo watakuwa wakichangia shilingi 10,000. Na niseme kabisa kwenye ibada hiyo watu watafunguliwa. Tutaona vifungo vya watu vikiwachia kupitia uimbaji. Mimi nimeona Mungu anavyotenda mambo makubwa sana kupitia uimbaji ulioandaliwa. Watu wataokoka, watu watafunguliwa wenye mateso na magonjwa kupitia uimbaji. Na tuna watumishi mbalimbali wa Mungu watakaokuwa wanenaji kupitia huduma hiyo. Sipendi sana kutamka tamasha. Unajua, kinaposema tamasha watu wamekuwa na misukumo tofauti. Wanafikiri kwamba tamasha ni mambo ya shamra shamra zinazohusu mwili na nini. Nachozungumza ni ibada maalum itakayoambatana na kumsifu Mungu na kumwinua peke yake. Alafu ibada hiyo itakuwa na shukurani. Baadhi ya mambo na shuhuda mbalimbali ambazo utakuja kusikia, kwa sababu pia na uasisi wa kitabu cha historia ya hii timu kitatoka pale, na wale waimbaji walioanzisha ambao wengine wameshakuwa watu wazima, wengine wako mbali, na wengine ni waimbaji wakubwa, watashiriki kutoa shuhuda ya hii timu.
Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi makubwa. Sasa kwa kuwa na mimi nimeongozana na jopo la watendaji, ninaye mwenyekiti wangu wa maandalizi, yeye anaitwa Fred Mhelela, atakuwa na maneno ya kusema. Kwa hiyo sasa mimi niseme jamani, wote mnaosikiza kupitia vyombo hivi vya habari, karibuni sana tena. Mungu atawatokea na endeleeni kuliombea jambo hili. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina kama ambavyo nimetambulishwa hapo awali na mchungaji wetu Tobias Tambikeni, naitwa Fredi Mhelela, ambaye kwa wakati huu nimesimama kama mwenyekiti wa tukio letu la miaka 12 ya Praise Team ya kanisa la TAG Forest One hapa Mbeya. Mimi kama mwenyekiti sina maneno mengi ya kusema, lakini ninapenda kuwakaribisha watu wote wa Tanzania nzima na dunia nzima kuweza kushiriki katika ibada yetu ambayo itafanyika hapo Eden Highlands opposite na Gwasi. Katika ibada yetu tutaambatana na waimbaji mbalimbali, ambapo kwa ufupi, kwa haraka haraka tutakuwa na mwimbaji Ambwene Mwasongwe, tutakuwa na Joel Lwaga, tutakuwa na John Lisu, tutakuwa na Gwamaka Mwakalinga, tutakuwepo na wapiga vyombo akina Dickson Mwakatobe, Donic Mwakatobe na Dickson Maige. Pia tutakuwa na praise team yenyewe, timu ya kanisa katika huduma hiyo. Pia tutakuwa na Mission Band kutoka Zambia. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote wa Tanzania na Mbeya kwa ujumla tuweze kushiriki katika ibada hii, tuweze kuguswa na mkono wa Mungu, tufunguliwe matatizo mbalimbali na kupata huduma za kimungu kutoka kwa mchungaji wetu pamoja na timu ambayo itakuwepo siku hiyo. Kama ambavyo mchungaji wetu ameeleza kwamba tukio letu litakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Napenda kuwakaribisha watu wote muweze.
Asante. Okay, timu hii ina maono na labda pale mwanzo nilikuwa sijakazia hii. Timu hii ina maono makubwa. Maono ya kwanza ni kukifikia kizazi, mimi nakita kizazi kisichozuilika, kizazi chenye kizazi cha teknolojia, kizazi cha kisayansi. Hakizuiliki na mambo mengi kwa sababu kinaona mengi. Sasa timu hii inafanya mkakati mkubwa ni kuhakikisha kwamba huduma hasa kwenye maeneo ya vyuo. Tumegundua adui anatangulia kule kwenye vyuo vikuu kuleta uharibifu. Kwa hiyo timu hii ina maono makubwa kwa ajili ya kuwafikia wanavyuo, lakini pia maono mengine ni kufanya uimbaji kwa njia ya uinjilisti, kuvuna roho, na wameshaanza kutoka na kufanya hiyo kazi. Walikuwa na mkutano mkubwa sana pale Kinondoni Revival mwaka huu, na pia wana mipango ya kwenda nje kwa sababu kuna mkakati mkubwa wa kwenda kufanya huduma Zambia, Lusaka, lakini pia kuna mkakati wa kufikia mikoa ya Mwanza, mikoa ile ya Arusha, mikoa ya Dodoma na maeneo mbalimbali kwa ajili ya Injili. Hayo ndio maono, lakini pia maono makubwa ambayo nafikiri yatasemwa sana siku ile, kutafuta chombo chao cha usafiri ili waweze kufanya huduma kwa urahisi sana. Nafikiri watalizungumza kwa mapana sana, kutafuta chombo chao cha usafiri. Lakini pia wana waimbaji marafiki ambao wamekuwa baraka sana, na nafikiri katika ile ya kwanza nilikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Ambwene hapa, Ambwene Mwasongwe ni mtoto hapa na amekuwepo, amekaa hapa zaidi ya miaka 7. Yeye amefanyika baraka kwenye hiyo timu kama mshauri, alikuwa ni mmoja wa washauri wakubwa katika muda wake wote wakati wa utengenezaji wa timu chini ya Mwalimu Joel na walimu hao waliopita. Sasa tunatamani kufanya kazi kwa mfumo huo, lakini lengo ni kuhakikisha kwa njia ya uimbaji uinjilisti unawezekana. Sio ikabakia tu kufanya huduma kanisani, watu wakaimba wakabakia kuburudika wakaishia hivyo. Kwa hiyo mkakati mkubwa ni kuwafikia watu, lakini na kulihudumia kanisa. Lakini uimbaji ambao unakwenda kuimbwa ni ule, si kuimba, kinachoimbwa ni nini? Hicho ndicho ambacho mkazo mkubwa, na mimi kama mchungaji ndio napambana nao. Nini wanakiimba? Unajua watu wanaimba, unaimba nini?
Nasikia anapoinuliwa Mungu peke yake huwa ana tabia ya kujitokeza. Ukiona katika kitabu cha Nyakati, nafikiri kwenye mlango ule wa 5, wakati hekalu linawekwa wakfu, walipowekwa waimbaji, timu ya wana wa Asafu wakazindua hekalu kwa njia ya uimbaji. Biblia inasema Shekina ya Mungu ilishuka, alafu wale makuhani walishindwa kutoa huduma. Yaani Mungu aliamua kutoa huduma mwenyewe, na ndio mkakati mkubwa kuhakikisha kwamba nataka kuzitengeneza praise team ambazo wakiimba tu watu wawe wanamrudia Mungu na kutubu, watu wawe wanafunguliwa. Hizo ndio tunataka zitengenezwe. Sasa katika mkakati huo ni kwamba lazima tutengeneze praise team ambazo ukisoma Zaburi nyingi anasema waliimba kwa uzuri na utakatifu. Sasa uzuri maana yake ni ustadi. Mungu aimbiwe kwa ustadi. Sasa utakatifu ndio kipengele ambacho kina tatizo sasa hivi, kina shida. Wanaoimba kwa ustadi ni wengi, lakini wanaotunza maisha yao ndio kipengele. Sasa mkakati wa mimi kama mchungaji, sasa pambano langu kubwa na hawa watoto wangu nilionao, waishi maisha masafi. Wamebeba sanduku la Bwana, wamebeba mambo makubwa, ila lazima wewe wasafiri kitokee kitu. Unanielewa? Sasa huo ndio mkazo mkubwa. Kwa hiyo tunataka kurudisha kanisa kwenye uamsho, na tunapigania sana uamsho katika miaka hii ya uamsho. Lakini timu za uimbaji, nikianza na hii ya Forest ya kwanza, na ziko timu nyingi zinafanya vizuri, wasimame na Mungu wa kiukweli, wasichanganye uimbaji na dunia au na kucheza na dunia. Huo ndio mkazo mkubwa, na mimi niseme ndio maono makubwa ya timu, na mbele yetu tuna mambo kama hayo. Lakini pia mambo mengine ni kuhakikisha waimbaji wa timu katika maisha yao ya kiuchumi. Tunapambana kuhakikisha wanakuwa na maisha mazuri ya kiuchumi, na kwa mafundisho, lakini pia kuelekeza waweze kufanya vitu vizuri, yani pamoja na kumtumikia Mungu wawe na uchumi mzuri. Ndio mkakati mkubwa ambao tunao. Lakini pia kuna mkakati wa kuwa na studio zao, studio za audio na video huko mbele yao, wana mkakati wa kuwa na vitu hivyo. Kwa hiyo ndio maono ya timu, lakini nahitaji maombi sana katika majukumu hayo. Bwana awabariki sana.
Asante mchungaji.
Amen.
Duniani jana wazee wale wanaoenda ni watumishi wa Mungu kupitia hizi tamasha, mikakati yenu ni ipi kuhakikisha kwamba
Uzwa kwenye msingi.
kwenye
Amina. Ulichozungumza ndugu mtangazaji, kama kuna kitu shetani anapambana nacho ni kizazi. Anatamani akiharibu kizazi ili mbele ya safari tuwe na kizazi kibovu. Unapoona kwa mfano sasa hivi tuko kwenye teknolojia, yani kizazi cha sasa ni cha kisayansi. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika sasa hivi yenye ufahamu mkubwa. Hata wakati mfalme Nebukadreza alipoingia wa Babeli, alipoingia Yuda kuipiga, unajua watu wa kwanza kuwachukua ni vijana, zile zinaitwa nguvu kazi. Akaondoka nao. Miongoni mwao walioondoka alikuwepo kina Daniel, Shadraka, Meshaki na kina Abednego, walienda kwenye utumwa. Sasa unajua kilichofanyika, wale vijana walikuwa wameshawekewa misingi ya imani ya baba zao. Walipokwenda katika nchi ya utumwa, wanaambiwa waingie kwenye maeneo ya kuabudu miungu au waingie kwenye vyakula vile vya masanamu. Wale watu kwa kuwa walijengewa msingi mkubwa, waligoma kiasi ambacho mpaka mfalme anasimama anasema hivi, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Au anasema kuanzia sasa ninatoa amri katika taifa la Babeli, hakuna Mungu mwingine wa kumwabudu isipokuwa Mungu wa Danieli. Hao watu walishajengewa msingi, na hiki kitu tumeshakigundua sasa, hata kupitia uimbaji shetani anapenyeza, inaonekana kama wanataka wanamtukuza Mungu, kumbe wakati mwingine anatukuzwa shetani. Na vikundi hivi vinahitaji usimamizi mwingi, kwa sababu Pia uovu unaonekana mule ndani. Sasa mkakati mkubwa sisi Forest ya Kwanza tunachopambana na hawa viongozi wangu wanafahamu mimi kama baba yao ni kwamba natengeneza kizazi cha wacha Mungu, sio kizazi cha wasanii watakaosimama kama wasanii. Unajua, tunapozungumza usanii, sanaa na mtumishi wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Mtumishi wa Mungu amebeba ujumbe, iwe kwa uimbaji, iwe kwa nini, ule ni ujumbe. Sasa hawa mimi siwahitaji wasanii, hawa nawaita watumishi wa Mungu. Mkazo wangu mkubwa, najua mimi na baadhi ya watumishi waliokuwa mbele, waliokuwa sehemu mbalimbali, mkazo wangu mkubwa ni kutengeneza kizazi kitakachobeba huduma uimbaji, lakini kilicho kitakatifu. Sasa hiki kizazi kitashughulika na kizazi ambacho shetani anatamani akiharibu, na huo ndio mkazo mkubwa. Ndio maana tunatengeneza timu hii ili tuwe na vijana ambao wanaweza wakawafikia vijana wenzao kwamba inawezekana kuishi katika ulimwengu tukiwa watu wasafi na wazuri. Sasa tunapozungumza